Viongozi na watumishi kwenye vituo vya afya wameaswa kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa ili miundombinu na vifaa tiba vilivyowekezwa na serikali viweze kuleta tija katika jamii. Wito huo umetolewa na Kaimu Mganga Mkuu wa Mkoa wa Arusha Dr. Chonge Ntule wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya uongozi na utawala kwa viongozi na watumishi wa afya kutoka vituo mbalimbali vya serikali na binafsi.
Nimeelezwa kuwa mafunzo haya ni ya wiki 2 na lengo kuu ni kuwawezesha viongozi wa afya kupata umahiri wa kusimamia, kuendesha na kuboresha huduma za afya kama ilivyobainishwa kwenye mpango mkakati wa tano wa sekta ya afya. Nimeelezwa kuwa mafunzo haya yamewekwa katika sehemu kuu mbili, sehemu ya utawala na uongozi na sehemu ya uboreshaji wa huduma. Nyinyi ni viongozi wa idara mbalimbali na vitengo na wengine wa sehemu. Mtumie stadi mtakazopata za uboreshaji wa huduma kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma bora yenye kiwango kulingana na viwango vilivyowekwa na serikali. Mtumie mafunzo mliyopata ya uongozi na utawala kuhakikisha kwamba hospitali zinatekeleza yale yote yaliyopangwa katika mipango yenu kwa uweledi na kujitoa kwa nguvu zenu zote, mkijua mnahudumia wananchi wenye mategemeo makubwa na imani na serikali yao. Aidha, nimeambiwa baada ya kumaliza mafunzo haya washiriki hawa watafanya mitihani ya kuwapima maarufu kama post test. Wakufunzi watakaokuwa wamehudhuria na kushiriki mafunzo hayo ipasavyo na kufaulu mitihani husika, taasisi ya CEDHA itawapa vyeti. Ninyi ni viongozi wa taaluma mbalimbali, mtumie stadi mtakazopata za utawala na uongozi kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma bora yenye kiwango kulingana na viwango vilivyowekwa na serikali. Mtumie mafunzo mtakayopata ya uongozi na utawala kuhakikisha kwamba vituo vya huduma za afya vinatekeleza yale yote yaliyopangwa katika mipango yenu kwa uweledi na kujitoa kwa nguvu zenu zote, mkijua mnahudumia wananchi wenye mategemeo makubwa na imani na serikali yao. Ndugu wananchi, pamoja na maandalizi yaliyofanyika kwa ajili ya kuandaa mafunzo haya, nimeambiwa taasisi ya CEDHA imekuwa na changamoto za kupata idadi ndogo ya ushiriki kwenye mafunzo haya na mengine. Pamoja na jitihada za makusudi zinazofanywa na viongozi wa Wizara ya Afya, hususa wakurugenzi wa idara ya mafunzo wa Wizara ya Afya, sisi kama serikali tutashiriki kamilifu kuitangaza taasisi hii ya serikali maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na majukumu yake, ili iweze kuendana na kasi ya serikali yetu katika kuwahudumia Watanzania. Ni mategemeo yangu kuwa mtatumia elimu na ujuzi mtakaopata katika mafunzo haya kama chachu ya mabadiliko ya kuongeza ufanisi katika vituo vyetu vya afya itakayopelekea kutoa huduma bora za afya kwa wananchi ambazo zinaendana na uwekezaji mkubwa uliofanyika. Taasisi ya CEDHA imetengewa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu yake kwa mwaka huu wa fedha 2023/2024. Lengo kuu ni kuiwezesha taasisi ya CEDHA iweze kutekeleza majukumu yake ya awali ambayo ni kuandaa walimu wa kufundisha vyuo vya afya, kuendeleza taaluma za watumishi wa afya walio kazini, kufanya tafiti zenye kutatua matatizo ya afya na kutoa ushauri elekezi kuhusu huduma za afya. Wito wangu kwenu ni kuwa fedha hizo zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa ili taasisi ya CEDHA iweze kutekeleza hayo majukumu yanayokusudiwa. Mafunzo yataongeza weledi kwa watumishi, tafiti zitasaidia kubaini mbinu za kukabiliana na matatizo yaliyoikabili sekta yetu ya afya. Upande wa tiba na kinga, ushauri elekezi husaidia kuhakikisha kuwa jambo litakalofanyika lina ushahidi wa kutosha kwamba litatoa tija itakayohitajika. Mahusiano mazuri na jamii tunayoihudumia ni jambo muhimu ili huduma zetu ziweze kupokelewa vyema. Serikali inawapongeza na inakubaliana na maono yenu. Napenda kuwatia moyo muendelee na adhma hiyo. Ndugu mkuu wa chuo, nimesikia dira, malengo na mikakati yenu. Upande wa serikali tutashirikiana nanyi ili muweze kutimiza hayo. Kwa kumaliza, napenda niwashukuru waandaaji, washiriki na wawezeshaji wa mafunzo kwa namna mbalimbali walivyoshiriki kufanikisha mafunzo haya.
Kwa upande wake, Juliana Mawala, mratibu wa huduma za afya za halmashauri kutoka Wizara ya Afya, ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo katika kutunga sera zitakazoleta ufanisi katika utendaji.
Mafunzo haya yana mambo mengi sana mpaka management ya miundombinu yetu. Na kama Wizara ya Afya tunajua jukumu kubwa ni kutunga policy, lakini na miongozo. Na wenzetu TAMISEMI wanaangalia utekelezaji. Kwa hiyo mafunzo haya yatatusaidia sana wakati tunatengeneza ile miongozo yetu, tunaweka sasa vitu ambavyo vitasaidia sana kwenye haya mafunzo.
Mafunzo hayo yaliyojikita kwenye uongozi na utawala ni utekelezaji wa programu ya mabadiliko ya kiutendaji kwa wasimamizi na watoa huduma za afya nchini unaolenga kuongeza uwajibikaji na ufanisi, kama anavyoeleza Dr. Johannes Lukumai, mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Elimu kwa Watumishi wa Afya CEDHA, ambao wamepewa jukumu hilo na Wizara ya Afya.
Kuhusu uwekezaji mkubwa ambao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza katika sekta ya afya. Kwa haraka haraka amewekeza zaidi ya trilioni 6.7 na ililenga kuboresha miundombinu ya sekta ya afya, upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuongeza watumishi wa afya, ufadhili wa masomo kwa wataalamu wa afya kupitia programu ya Mama Samia Scholarship. Lakini mgeni rasmi pia alinunua magari 727, nadhani juzi uliona yakizinduliwa pale ofisini kwako. Na katika hospitali 11 zinatoa huduma ya dialysis, lakini pia huduma za matibabu kibingwa na ubingwa bobezi. Na kwa haraka haraka pia ametoa zaidi ya bilioni 48 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa stashahada, yani diploma kwa fani za kipaumbele. Hadi kufikia Machi 23 kuna vituo vya afya Tanzania 11,040, kuna vitanda kwa ajili ya wagonjwa na kina mama 95,868, lakini kuna upatikanaji wa bidhaa za afya za kipaumbele ambazo zimewekwa utaratibu wake ziko 290. Ukiangalia kwenye hiyo sehemu kwa sasa hivi mpaka ninavyoongea tuna asilimia 73 ya upatikanaji wa bidhaa za kipaumbele. Lakini tukienda kwa undani zaidi, ukiangalia dispensary au zahanati ni 52, vituo vya afya 57, hospitali za wilaya 67 na hospitali za rufaa ni 98. Unaweza ukaona kwamba hospitali za rufaa wana karibu vitu vyote vya vipaumbele. Lakini pia ukiangalia katika uwekezaji wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeongeza huduma za dharura ziko 48 kwa sasa hivi. Majengo ya EMD ngazi za halmashauri ziko 80. Kuna wagonjwa mahututi wanaohitaji uangalizi maalum inaitwa ICU ziko 33, na kuna uchunguzi wa magonjwa tuna MRI 13, CT scan 45, ultrasound tuna 552. Karibu kila hospitali tuna ultrasound na nyingine zipo. Wizara ya Afya imeandaa mkakati wa kuboresha ubora wa huduma. Katika utekelezaji wa mpango huo, waziri katika hotuba yake kwa mwaka 2023/24 itatekeleza programu ya mabadiliko ya kiutendaji kwa wasimamizi na watoa huduma za afya, wanaita Leadership for Health Transformation Program, ili kuongeza uwajibikaji, ufanisi na tija katika utoaji wa huduma za afya katika ngazi zote hapa nchini. Ili kufikia lengo hilo, wizara kupitia taasisi yake ya maendeleo ya elimu ya watumishi wa afya CEDHA Arusha inatoa mafunzo ya muda mfupi kwa mujibu wa kalenda. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yatajikita kwenye masuala ya uongozi, utawala, huduma bora kwa watoa huduma za afya ambayo kwa Kiingereza wanaita leadership management and governance.